Ala sam'i wa taa, juu ya usikivu na utii. Waislamu au waumini kwa ujumla, swala la usikivu na utii ni nguzo muhimu sana katika kuleta mafanikio. Hata sawasawa iwe ndani ya nyumba yako, iwe ndani ya ofisi yako, iwe ndani ya kampuni yako, ule usikivu na utii, kazi zote zitaenda vizuri. Lakini kwa hakuna usikivu, unatoa amri hii na wengine wakwenda vingine, hakuna mafanikio, injaz haipatikani, ile efficiency inakosekana kwa sababu hakuna kitu asam wa taa, kusikiliza na kutii. Kwa hiyo tunapokwenda hija, muumini Muislamu anajizoesha jambo kama hili kwamba akisikia jambo alisikize, alitii, wamtithalu amri awamiri, na kuwafuatisha zile amri za Mwenyezi Mungu, unapata mazoezi. Hata mfano wako akasema walau lam yafahamu hikmata min, hata kama mfano afahamu hikma yote katika zile ibada unazitekeleza kule, lakini kila ibada unayotekeleza kule katika zile manasiki alhajj na katika zile a'mal alhajj, kila ibada unayotekeleza ina nini? Ina hikma yake na ina siri yake na makusudi yake. Basi hata kama hujui, basi ujue unaenda kufanya mazoezi ya kitu asam wa taa. Kwa mfano mmoja tu, kule kuna hajarun yurjam, kuna jiwe tunaambiwa tulirembee, tulitupie. Sasa umejua hikma yake au hujajua hikma? Jiwe hilo hilo moja, lakini kuna jiwe nyingine fahajarun yuqabbal, na kuna jiwe pia linashumiwa, linabusiwa, linaenziwa. Nini falsafa yake? Ni hikma yake ipo, lakini tunaambiwa na Waislamu kwamba hata kama utakuwa wewe ufahamu, basi umekwenda tadrib lilmuslim as-sami wa taa, imekwenda kumpeleka Muislamu awe na mazoea, afanye mazoezi ya usikivu na utii, ambao ndio nguvu za ushindi hizo, usikivu na utii. Sehemu yote ikiwa hakuna usikivu, kila mmoja ni mkubwa ni yeye, hakuna utii, kila kiamrisho amri unafanya kinyume, taban hakuna maendeleo, hakuna mabadiliko. Sasa Waislamu jambo lao kubwa sana katika kuwekwa jambo la hija, wajifunze kitu hicho, chochote wanachoambiwa kule wanafanya. Kwa hiyo hata akirejea anajikuta yuko katika hali hiyo. Manake inakuwa muslimu salih yaqulu sami'na wa ata'na, kwamba tumesikia ya Mwenyezi Mungu na tumetii. Jambo la tatu, tunapokwenda hija, makusudio na hikma yake huwa ta'silu limaana almusawah baina albashar, yani musawah baina albashar ni kwenda kukita msingi wa maana ya umoja, usawa wa uadilifu katika majambo yetu, umoja na usawa katika, hakuna kujenga matabaka. Taasilu limaana almusawah, kuweka misingi ya ule maana ya usawa pasina kwa matabaka, baina ish baina albashar kull, baina ya wanadamu wote. Sasa cha ajabu zaidi, unakwenda unakuta kule bado watu haya makusudio yaliyoko na hija wako mbali nayo. Ndio maana tutakuwa katika zile semina zetu, katika mafunzo ya kwa mahujaji, mpaka wanakuwa kule wanakwenda kufanya ibada, mara kwa mara wanaambiwa vitu kama hivi, jamani, hao ni ndugu zenu. Tunayo wenzetu kule wa Indonesia, wa Malaysia, wa Marekani, wote wanakuja huko Afrika, tuko sehemu mbalimbali natoka. Mara nyingine unakuta hata sisi kwa sisi tunatoka ndani ya nchi moja bado mnaekea barriers, kuna shield zinakuwepo. Huu ni upungufu mkubwa, sio makusudio ya hija. Makusudio ya hija ni taasili li maana almusawa baina albashari kulli, kuweka ule usawa, hakuna kuweka matabaka. Kila mtu ni Muislamu mu'min, na udugu wa Uislamu au udugu wa imani una nguvu zaidi kuliko kitu kingine. Utaona kwamba falhajiju fi thiyabin wahida, wao katika nguo kivazi kimoja. La farqa baina ghaniyin wa faqirin, hakuna tofauti kati ya mwenye uwezo, kwa Kiswahili chetu tajiri, mkwasi, wala fakiri, hakuna tofauti. Wewe utavaa shuka mbili, shuka mbili kama ni mwanaume tu, hakuna, kwa sababu wewe mashaallah unatoka katika family kubwa, family ambayo ni marich, wana uwezo kwamba ikawa wewe vazi lako kule ni tofauti. La, Wa waziri wa khafir, wala hakuna kwamba waziri ukawa wewe una cheo cha serikali Kule ukapewa shuka yako nyingine uvae, na yule ambaye sio kiongozi, sio waziri yote, khafir, mtu wa kawaida akapewa kingine. La, yote ni moja, zile nyeupe ni yale mashuka. Otherwise itakuwa imepishana ile quality tu, na quality inatolewa na taasisi. Kwa hiyo ni kitu kimoja tunaenda kufundishwa musawa albashari kula, hakuna kugawanyika matabaka tabaka. Kulluhum amama Allah sawa. Inatufundisha kwamba sisi sote mbele ya Mwenyezi Mungu ni wamoja. Hizi zingine zilizoletwa hizi ni za kutufanya sisi tutambuane na tuzidi kupendana na kusaidiana basi. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila. ايش السبب؟ Litaarafu faqat, la fadla liarabi ala ajami wala ajami li arabi. Yote imeletwa. Mwenyezi Mungu atuambia, nimekuumbeni kutoka mwanamke mwanaume na nimejalia mataifa mbalimbali, makabila mbalimbali, namna mbalimbali. Kitu kimoja kwamba kwenye vitu tunavyovitumia, ile tunaweza kuvi-identify vitu, kuvitambua. Kwa mfano embe, kuna bongwa, kuna bolibo, kuna sindano, si kuna shomari, si kuna hivi, kuna aina tofauti, tunazijua, tunazikubali. Kuna raha samaki hivyo hivyo, utakuta kabaila mataifa, lakini kwa wanadamu imekuwa chuki na kupigana na kugeukana na kujenga matabaka, wakati lengo ni kutambuana tu. Huyu bwana ni Mhehe, huyu bwana ni Mzigua, huyu bwana ni Mhindi, huyu bwana ni Mwarabu, huyu ni Mzungu. Namna hii kutambuana, lakini hakuna fadla ila taqwa Allah. Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mtukufu kwa ninyi mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule ambaye mcha Mungu. Kwa hiyo ndo hija inatupa hali kama hiyo. Makusudio ya nne ya hija huwa tadhkiru lilhujaji biyaumi alhashr, kuwakumbusha mahujaji siku ya kufufuliwa, siku ya kukusanywa. Watu wanakuwa fi sa'idin wahidin, wote kwa namna itakavyokuwa, wote watakavyokuwa, kama wanavyokuwa katika Arafa. Liyanakisa hadha almandhar ala sulukihi baada audatihi ila biladi, ili igeuke hii hali aje aitumie huku ataporudi katika mji wake, kwamba aone sisi sote tunataka tuzingatie siku kubwa, tutafufuliwa, tutakusanywa sehemu moja, tutahesabiwa. Ikiwa pale unaona dhiki, joto, hali kadha, unaona uzito mbalimbali, ila kwa wale ambao mioyo yao tayari ishaelekea, ishafungamana ile jambo, zile dhiki zote anazopata, zile si joto, si kujipepea, si naungua, yeye hako kabisa. Na huko pia yaumul mahshar ni hivyo hivyo. Kuna watu watakuwa hawana habari kabisa na ile hali, wako vizuri. Kuna watu wametehinana. Kwa hiyo hija inatuonyesha kwamba ni hiyo hali na ukubwa kama huo upo unapatikana pale. Kwa kumalizia, wakati wetu umetosha, zitabakia hikma mbili au falsafa mbili za hija tutakuja kukamilisha inshallah, Mwenyezi Mungu akijalia wiki ijayo. Kwa kumalizia kwamba pale katika mawanja ya Arafa ni sehemu ambayo ukitoka pale umeswafika moja kwa moja. Kwa nini? Kwa sababu ya hii kitu chosema kwamba tadhkiru alhujaji bi yawm alhashr. Maana pale imewekwa tamthili, imewekwa mfano wa ile siku ambayo watu wote watakuwa pamoja, alafu Mwenyezi Mungu anakuwa hukumu na kuhesabu. Na pale pia katika ule uwanja so wote tuko pamoja kwa namna moja, hakuna anataka wewe huko wewe huko, wote tuko pale. Basi tukitoka pale nini? Tumesameheka dhambi zetu zote, tunazibwaga pale pale katika ule uwanja. Kama zilibakia bakia zote zinabwagika pale katika uwanja. Ukitoka tena ndio moja kwa moja. Mmoja katika salihin, katika ahlul mukashafa, watu ambao wa ilmu, wenye qurbu ila Allah, wenye ukaribu mbele ya Mwenyezi Mungu, ambao Mwenyezi Mungu ameshawafunulia baadhi ya asrar. Wale arif billah, al-arif billah yarauna ma la yara nadhirun. Wana macho ambayo wanaona, wengine wa macho ya kawaida hawaoni. Wafanya ibada zao pale Arafa, wakamaliza wakaondoka. Yeye alikuwa amesahau kitu chake haimanahu, kitu chake muhimu alikuwa amekigafilika kwa pale katika uwanja.
Kwa hatua kidogo akarudi kukichukua kile kitu, lakini alipofika pale uwanjani akakuta makima, yanakuta qirada wal khanazir. Imeeleza kisa hichi katika Nuzhat al-Majalis Ibn Maqdisi kwamba akawa anaona ule uwanja wote wa Arafa umejaa qirada, umejaa khanazir, akafadhaika sana, akashtuka, ni nini hichi? Tulikuwa tunafanya ibada, tunafanya jambo kubwa. Mwenyezi Mungu akampa wahi vile qarada na khanazir, akasema la tafza ya wali Allah, kwa sababu amekashifiwa tu, usifadhaike wali, nahnu dhunubu ibadillah, sisi ni yale madhambi ya waja wa Mwenyezi Mungu, kwamba wameondoka hapa wasafi, tumepomoshwa pomoshwa kila kitu, madhambi majengo jengo yote yamebakia hapa. Kwa hiyo wala usifadhaike, pita uchukue kitu chako, sisi hatuna habari na wewe. Subhanallah. Au ahlul mukashafa, kwamba wanafunuliwa siri za Mwenyezi Mungu. Kumbe pale tunapokwenda kwenye uwanja wa Arafa tunajifundisha kwamba ile siku ya mahshar nao itakuwa na mambo mazito. Watu wakiondoka pale wanaondoka katika hali ya usafi kwa ule uzito unaopatikana pale kwa yaumi Arafa kadhalika. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika miongoni ambao tukikumbushwa tunakumbuka. Fadhakir in nafa'ati dhikra, wewe kumbusha tu, hata kama hujapata ukumbusho, lakini wale waumini ukumbusho utafanyaje? Utawafaa wale waumini. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni ambao yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Je, kuna swali lolote katika haya mawili matatu tuliyozungumza?